Katika kipindi ambacho mashabiki wa Yanga wana furaha, basi ni hiki. Kuingiza mguu mmoja fainali sio jambo dogo. Kupata ushindi wa goli 2 nyumbani ni mtaji mzuri kuelekea kwa Madiba. Katika mechi ngumu kama ile, bado Yanga ikaibuka na ushindi. What a performance! Katika ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants, leo nitatoa alama za performance kwa kila mchezaji. Hapa nitakuonyesha ni mchezaji gani yupo katika nafasi gani na kwa nini. Hapa nitatumia zaidi matumizi ya kiufundi kwa kuthibitisha na takwimu. Kumbuka hii ni top 5. Je, ni nani wa kupewa maua yake? Twende sawa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 5. Bernard Morrison. Dakika 23 zinatosha kabisa kwa BM3 kuingia katika top 5 ya best performers dhidi ya Marumo Gallants. Madoido yake akiwa na mpira mguuni, kasi na uwezo wa kupiga vyenga kulimfanya kuwa mchezaji tishio zaidi katika upande wa kushoto tangu alipotambulishwa mchezoni dakika ya 66. Katika dakika hizo 23, Morrison amepiga mashuti matatu, mawili yalilenga lango na moja lilikuwa nje ya lango. Alipiga vyenga mara mbili na zote alifanikiwa. Morrison aligusa mali mara 23, alipiga jumla ya pasi 12, sahihi zilikuwa 9 sawa na asilimia 75. Morrison alipiga pasi moja muhimu na kutengeneza nafasi moja ya wazi. Takwimu zinaonyesha Morrison alikutana na mipira ya kugombania ardhini mara 5, akashinda mara 3. Kiulinzi aliingilia mchezo mara moja na kufanya clearance mara moja pia. Hayo yote 9, 10 ni goli alilofunga. Uwezo binafsi wa hali ya juu, lakini pia kutokukata tamaa. Angekuwa mwingine angeanguka na ingekuwa juu ya refa kuamua penalty ama la. Lakini Morrison aliona kama anaweza kuamka na kutumia mguu wake dhaifu wa kushoto kufunga goli dakika za magharibi ya roho na kuwanyong'onyesha wazee wa mapiano. Kwenye alama 10 nampa alama 6.8 na 5 ndio namba anayofiti zaidi. 4. Dickson Job. Wanamwita Big Brain nini? Okay. Pasi 45, sahihi 35, sawa na asilimia 78. Job ameingilia mchezo mara 4 na kupiga tako ya maana mara moja. Ukisikia mzee wa timing basi ni huyu. Katika mipira 6 ya kugombania ardhini aliyokutana nayo aliwini mara 4, huku miwili ya angani aliyokutana nayo aliwini yote. Job alipiga mipira mirefu 4, 3 iliwafikia walengwa. Kumbuka mwamba anatumika kama fullback ya kulia, eneo ambalo sio eneo lake mama kiuchezaji, lakini kwa jinsi alivyokichafua kulimfanya Katlego Otladisa kuchemka mapema kabisa na hata kutolewa. Ubora wa Job pembeni mwa uwanja ulibalance, kwa maana kushambulia na kujilinda. Eneo lake kiufundi ndilo lilosaidia eneo la beki wa kushoto kuoverlap mara kwa mara, kwani Lomalisa alipopanda Job alibaki chini kuungana na Baka na Mwamnyeto. Hiyo ilimfanya Langa Chivaviro kushindwa kutokea pembeni, kwani muda wote kulikuwa na mabeki ambao wote kiasili ni watukutu. Chini ya Job, ubavu wa kulia wa Yanga upo salama salmini. Katika alama 10 nampa alama 7 na namba 4 inamfaa zaidi. 3. Fiston Kalala Mayele. Hakufunga goli lakini ametoa pasi ya goli la Morrison, ikiwa ni sehemu ya kukamilisha shambulizi ya kushtukiza katika dakika za nyongeza. Huyu ndiye mchezaji pekee aliyepiga mashuti mengi zaidi katika mchezo wote. Amepiga mashuti 8, 4 yalilenga lango, mawili yalikuwa nje ya lango na mawili yalibabatizwa na wapinzani. Usije sahau Mayele ameutetemesha mtambao wa panya mara moja. Huyu ndiye mchezaji aliyekuwa tishio zaidi wa Yanga. Mayele alipiga key passes 3, pasi ambazo laiti kama zingetumiwa vizuri basi zingezaa magoli kwa Yanga. Uhatari wa Mayele ulimzuia Ismail Traore, beki wa kati wa Marumo anayependa kupanda mara kwa mara kushambulia, kushindwa kufanya hivyo. Hii ilifanya safu ya ulinzi ya Marumo kubaki chini na kushindwa kutoa sapoti kwa viungo wao na safu ya ushambuliaji na hata kuwashambulia kirahisi. Bila shaka huko South Africa story ni za Mayele alivyowatesa Gumede na Traore. Lakini pia naamini game plan ya Marumo katika mchezo wa marudio utaanzia kwa Fiston Mayele.
Kwa kuwa ameonyesha hata kama Yanga haitokuwa na utawala kamili katika eneo la kati, bado Mayele peke yake anaweza kupiga mashuti, kudribble umbali mrefu na hata kufunga. Kati ya alama 10 nampa 7.9. Kwa hapa anakula namba 3. 2. Djigui Diarra. Moja kati ya wachezaji wenye sifa nyingi kwenye maeneo ya kuchezea ni huyu jamaa. Yanga kuwa na Diarra ni kama bahati hivi. Ni golikipa aliyekamilika kwa asilimia nyingi. Ukitazama sifa kuu na muhimu kwa golikipa, jamaa zote anazo. Ukitazama sifa za nyongeza nazo anazo tena katika ukubwa unaotakiwa. Katika dakika 90 Diarra amefanya uokozi mara 4, mara 3 akiwa ndani ya boksi. Diarra amepiga jumla ya pasi 36, 32 zilikuwa sahihi. Hii ni sawa na asilimia 91.4. Diarra amepiga mipira mirefu mara 10, 7 iliwafikia walengwa. Diarra amefanya clearance moja na ni ile aliyoitokea na kupiga kichwa. Yaani asingefanya vile basi Langa Chivaviro angeweza kuandika goli. Katika mchezo huu Diarra alipiga kazi kubwa sana, sio tu kuokoa lakini pia kuipanga safu yake ya ulinzi na kuwa imara zaidi kwa kuwakumbusha majukumu yao, lakini pia kuhakikisha wanarudi haraka bila kujisahau kwenye maumbo yao mama ya kiulinzi. Jambo lingine muhimu kwa Diarra ni concentration aliyokuwa nayo. Sehemu iliyohitaji uharaka alifanya haraka, sehemu iliyohitaji kusubiri kidogo alisubiri kidogo. Kilicho bora zaidi ni sapoti yake kwa timu kufanya build up kutoka chini ya uwanja. Kwa jinsi Marumo alivyokuwa akikabia juu, Diarra alitakiwa kuwa mzuri zaidi mguuni kuliko mikononi, ubora ambao anao, na ndiyo maana Yanga haikupata kadhia yoyote ya kushindwa kufanya build up kutokea nyuma. Hii inathibitishwa na takwimu. Marumo hawajafanya counter attack hata moja, huku Yanga wakifanya tatu, moja ikizaa goli, nyingine ilizaa shuti bila goli. Nikukumbushe tu kuwa ukisikia golikipa kafanya saves 4, maana yake kama sio umakini wake basi nafasi hizo zingekuwa magoli. Vuta picha, Yanga ingefungwa goli 4 bila Djigui Diarra. Katika alama 10 nampa 8 na nafasi yake ni namba 2. 1. Ibrahim Bacca. Ukimtoa Khalid Aucho aliyegusa mpira mara 82, Ibrahim Bacca anafuatia akigusa mpira mara 64. Bacca amepiga jumla ya pasi 50 huku 42 zikiwa sahihi sawa na asilimia 84. Bacca amefanya clearance mara 4, amepiga tackles 4, ameingilia mchezo mara moja. Bacca alipiga key pass moja, alipiga mipira mirefu mitano, miwili iliwafikia walengwa. Mipira ya ardhini 50 kwa 50 alikutana nayo mara 6, mara 5 alishinda. Ya hewani alikutana nayo mara 6 pia, mara 3 alishinda, lakini pia alifanyiwa madhambi mara moja. Katika predicted lineup ya Yanga, SoccerData iligusia kitu muhimu sana juu ya mwamba Ibrahim Bacca. Huyu ni beki mzuri kufanya uokozi akiwa kwenye mwendo. Aina hii ya mabeki ni muhimu sana katika ulinzi, hasa timu inapokutana na mshambuliaji mwenye acceleration kubwa kama Ranga Chivaviro. Katika mchezo huu Langa alifichwa na kuswekwa lupango kwa msaada wa Bacca kwa kuungana na Bakari Nondo Super Mwamnyeto. Bacca alihakikisha anafanya clearance katika maeneo yote, kushoto alikochezea sana yeye na kulia alikochezea sana Bakari Nondo. Uwezo wake, ukatili, kasi, kimo chake kwenda juu ni faida kwa Bacca kuwa beki bora aliyestahili maua yake katika mechi hii. SoccerData inamkabidhi man of the match bila dukuduku lolote. Hope katika mchezo wa marudio atakuwa bora zaidi, atakuwa aggressive zaidi na usahihi mkubwa wa vitu vyake. Katika alama 10 nampa 9. Wa kwangu ndio hawa, niambie ni nani atoke na nani aingie. Unaionaje Yanga? Je, ina tumaini la kusonga mbele zaidi? Niandikie hapo chini. Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.